Mimi mkuu wa mkoa siwezi kuanza kazi zangu bila kukaa na nyinyi ambao ndio injini ya serikali katika uendeshaji wa serikali. Kwa hiyo leo nilisema nikae na watendaji kwa sababu siku chache zilizopita nimekaa na waheshimiwa wakuu wa wilaya. Uongozi sio mbwembwe. Uongozi ni uwezo wa kuwaongoza watu na wananchi watoke hatua moja waende hatua nyingine. Sasa ajenda za kudumu ambazo huwa lazima tuzisimamie. Ajenda ya kwanza ni kuhakikisha halmashauri zetu zinakuwa na mapato. Wakurugenzi, simamieni rasilimali watu kwenye halmashauri zenu. Watu wachape kazi, waache maneno. Wanaostahili kufanyiwa haki kupanda wapandishwe madaraja yao. Wakurugenzi, zihudumieni pia ofisi za wakuu wenu wa wilaya. Nimalizie kwa kusema kusikiliza kero za wananchi. Hapa mkoani pia ningependa tuwe na dawati, kero zinapokelewa, zinafanyiwa kazi, lakini pia huwa ninapenda kujua mambo makubwa na madogo. Inawezekana mnafanya kazi nzuri kero zikaisha, lakini lazima taarifa nisome. Mwisho, ninaombeni ushirikiano, tufanye kazi kwa pamoja, tufanye kazi kwa upendo, tufanye kazi kwa wema. Ninaamini kila kitu kitawezekana. Na mimi nimejipanga kufanya kazi kwa uadilifu, kwa wema na kuwatendea haki watu.
Sisi tumepokea maelekezo na tukuhakikishie tutakwenda kuyafanyia kazi. Ni kwamba ulikuwa unatupa dira, mwelekeo wa namna gani unataka tuishi, mambo gani huyapendi, mambo gani ni ya msingi ya kuweka nguvu zetu kuyasimamia, na mambo mengine yote ya msingi. Haya yote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeyapokea kwa ajili ya kwenda kuyafanyia kazi.
Sisi wafanyakazi wa ofisi yako tuko tayari kutoa ushirikiano, na tumekuwa na tabia ile, kwa sababu sisi hatuna itikadi. Sisi kazi yetu ni mafaili, kufuatilia miradi na kutoa taarifa.
Mkuu wa mkoa anatambulika kwa kazi anazozifanya, kazi alizozifanya, na ndio maana yuko hapa. Na mimi binafsi sina mashaka na mkuu wetu wa mkoa kwa sababu ni mchapakazi na ni muwazi. Kikosea atakwambia pale pale, sawa, lakini haweki kitu rohoni kwamba huyu bwana nitakuja kumfanyia tafadhali. Yeye akishamaliza kuzungumza na wewe yanakuwa yameisha. Kwa hiyo ni vyema kwa dhamana tulizonazo kama watumishi wa umma, tuna dhamana kubwa sana. Dhamana ambayo tumepewa ni ya kuwahudumia wananchi, kuisaidia serikali ya awamu ya sita.